Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba acha kunung'unika bali jitie nguvu katika Bwana. Acha kunung'unika bali jitie nguvu katika Bwana. Bali jitie nguvu katika Bwana. Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nakushukuru kwa ajili ya watu wote wanaosikiliza mafundisho haya. Naomba Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ukawafundishe. Achilia roho, achilia mafunuo kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na mafundisho haya yakafanyike baraka kwa kila mmoja anayenisikiliza katika jina la Yesu. Amen. Acha kunung'unika bali jitie nguvu katika Bwana. Katika maisha tunapofanya jambo lolote lile kwa nguvu zetu zote, kuna wakati ambapo tunachoka, tunahitaji kutiwa moyo. Tunahitaji kutiwa moyo. Narudia tena, katika maisha unapofanya jambo lolote lile kwa nguvu zako zote, kuna wakati unafika unakuwa umechoka, unahitaji kutiwa moyo. Na nyakati kama hizi ni rahisi sana kunung'unika. Nyakati kama hizi ni rahisi sana kulalamika. Ni rahisi sana kulalamika. Wakati kama huu ni rahisi sana kujaa na uchungu na chuki ndani ya moyo wako. Utaanza kujiuliza maswali mengi kwamba kwa nini watu hawaoni mchango wangu, hawaoni jitihada zangu. Na wakati mwingine kwa watumishi wa Mungu unaweza kuwa umepelekwa kuanza huduma mahali na hakuna mtu anayekutembelea, hakuna mtu anayekutembelea kuja kukutia moyo, hakuna mtu anayekutembelea kuja kufariji. Usipokuwa makini, ni rahisi sana kujaa na uchungu ndani yako, ni rahisi sana kunung'unika, ni rahisi sana kuumia ndani ya moyo wako. Lakini Mungu hataki sisi tunung'unike. Mungu hataki sisi tulalamike. Mungu hataki sisi tujae na uchungu ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu. Na kwa muda ambao nimekuwepo kwenye utumishi, nimekutana, nimesikia maneno ya watu wengi wanaolalamika kwamba watu hatutembelei, watu hatutembelei. Kwa unakuta ndani yake huyo mtu tayari anajaa malalamiko ndani yake, anajaa manung'uniko ndani yake, kwa sababu hakuna mtu anayekwenda kumtembelea ili kumtia moyo, ili kumtia moyo. Lakini Mungu hataki sisi tunung'unike, bali anataka tumwendee yeye. Anataka tumwendee yeye. Ni kweli kwamba umetumwa, umepelekwa mahali kwenda kufanya huduma. Ni kweli umetumwa mahali kwenda kufanya huduma. Lakini mtazamo wako iwe ni Mungu ndiye aliyekutuma na wala sio wanadamu. Na wala sio wanadamu. Na wala sio wanadamu. Kwa badala ya kulalamika, badala ya kunung'unika, badala ya kuumia ndani ya moyo wako kwamba kwa nini watu wanitembelei, kwa nini watu hawaji kunitia moyo, ni bora ukamwendea Mungu ambaye yeye ndiye aliyekuweka kwenye hiyo huduma, yeye ndiye aliyekuweka kwenye utumishi. Ni bora ukamwambia, ukamwendea yeye. Kumbuka maandiko anasema kwenye Zaburi 46, Zaburi 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, msaada utakaoonekana tele wakati umechoka, msaada utakaoonekana tele wakati unapita changamoto yoyote ile. Msaada wetu ni katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni kweli kwamba ni vema kutiwa moyo, ni vema kutembelewa na kutiwa moyo. Lakini pamoja na hayo, ikitokea kwamba watu hawatambui kwamba unahitaji kutiwa moyo, watu hawaji kukutembelea kukutia moyo, manung'uniko yasipate nafasi ndani yako, uchungu usipate nafasi ndani yako. Badala ya kujaa na uchungu ndani yako, mwenenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kwamba e Bwana, nahitaji nitie nguvu. E Bwana, nahitaji faraja yako, nahitaji faraja yako. Ni kawaida tu ya wanadamu, kila mwanadamu wakati mwingine ili aweze kusonga mbele anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kutiwa moyo. Sasa inapotokea kwamba watu hawatambui hilo, usiruhusu manung'uniko yakaingia ndani yako, Usiruhusu uchungu ukaingia ndani yako, usiruhusu malalamiko yakaingia ndani yako. Badala yake mwendee Mungu ambaye ana uwezo wa kukutia nguvu, ambaye ana uwezo wa kukufariji na ukaendelea kusonga mbele. Wakati unapoona hakuna anayekujali, wakati unapoona hakuna tena anayetambua mchango wako, hakuna anayetambua mchango wako, mwambie Mungu. Unachohitaji ni kumwambia Mungu, ni kumwambia Mungu. Huyu Mungu anajua, anatujua kutoka ndani mpaka nje. Anajua unachokihitaji, anajua unachokihitaji, anajua unachokihitaji. Watu wengine inawezekana kabisa wasijue unachokihitaji, wasijue unachokihitaji na wakawa busy tu, wakawa busy tu na mambo yao, busy tu na mambo yao. Hawajui kwamba wewe unahitaji kutiwa moyo. Inawezekana kabisa hujui wewe kwamba unahitaji kutiwa moyo, lakini Mungu anajua unachokihitaji. Mungu anakujua kuanzia ndani mpaka nje. Tunaposoma kwenye Samueli 30:16, 36, Samueli wa kwanza 36, Samueli wa kwanza 36, maandiko yanasema, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu kwa Daudi, kwamba watu waliokuwa wanatarajia kwamba wawe pamoja na yeye wakawa wamegeuka kinyume naye, wakasema kwamba huyu anatakiwa kupigwa mawe. Na hii ilikuwa ni nyakati ambapo Daudi amemkimbia Sauli, amemkimbilia nchi ya Wafilisti. Na akiwa nchi ya Wafilisti alikuwa anatumika kwenye vita. Kwa watu wakajua kwamba hao watu wamekuja kuuchoma huu mji, wamekuja kuuchoma huu mji na kuwachukua wake zetu na watoto wetu kwa sababu ya huyu Daudi ambaye amekuwa akiwapiga, akiwashambulia mara kwa mara. Na hivyo wakasema kwamba Daudi na apigwe mawe. Nakumbuka kwamba Daudi sio yeye peke yake, sio wao tu ambao walikuwa wamechukuliwa watu wao. Daudi naye wake zake walikuwa wamechukuliwa. Walikuwa wamechukuliwa. Na maandiko yanasema kwa ukisoma kuanzia mwanzo unakuta Daudi pamoja na wenzake walipokuta mji wa Siklagi umechomwa, walilia mpaka walikuwa hawana nguvu ya kulia. Mpaka walikuwa hawana nguvu ya kulia. Kwa hiyo Daudi na mwenyewe pia alikuwa na maumivu kwa sababu mke wake alikuwa amechukuliwa, wake zake walikuwa wamechukuliwa. Watu wakasema kwamba Daudi anatakiwa apigwe kwa mawe. Anatakiwa apigwe kwa mawe. Anatakiwa apigwe kwa mawe. Pamoja na uchungu aliokuwa nao. Na yeye kwa sababu wake zake wamechukuliwa na watoto wake wamechukuliwa. Lakini maandiko yanasema lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na ndicho ambacho tunajifunza kwamba acha kunung'unika bali jitie nguvu katika Bwana. Kwamba inawezekana kabisa umefanya jambo fulani kwa nguvu zako zote, kwa jitihada zako zote, umetoa muda wako katika kulifanya hilo jambo, umetumia nguvu zako nyingi katika huduma, lakini hakuna anayetambua mchango wako. Hakuna anayekuja anayekutembelea ili kukutia moyo. Hakuna hata mmoja anayekufariji. Hakuna hata mmoja anaye appreciate hicho ulichokifanya. Usiruhusu manunguniko yakaingia ndani yako. Usiruhusu uchungu ukaingia ndani yako. Kwamba kwa nini watu hawatambui mchango wangu? Kwa nini watu hawatambui jitihada zangu? Unachotakiwa ni kwenda mbele za Mungu. Kama Daudi alivyosema kwamba lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Alitambua kabisa kulia haitasaidia, kunung'unika haitasaidia, kulalamika haitasaidia. Akaenda mbele za Mungu, akamuuliza Mungu, je, niwafuate hao watu? Mungu akamwambia wafuate, hakika utawapata. Hakika utawapata. Hakika utawapata. Inawezekana kabisa watu wasitambue mchango wako. Inawezekana kabisa marafiki zako wasitambue mchango wako. Wasitambue mchango wako na wala wasikumbuke kukutia moyo. Na Wakati mwingine ni kwa sababu tu wako bize na mambo yao na hawajui unachokihitaji. Sasa usiruhusu nyakati kama hizi manunguniko yakaingia ndani yako. Usiruhusu nyakati kama hizi uchungu ukaingia ndani yako. Unachotakiwa kujua, unachotakiwa kufanya ni kumwendea Mungu. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, ni kimbilio na nguvu, na kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mwambie Mungu kwamba ee Mungu, nahitaji unitie nguvu, na Mungu atakupa nguvu mpya, na Mungu atakupa nguvu mpya, na utaendelea kusonga mbele, na utaendelea kusonga mbele, na utaendelea kusonga mbele, na utaendelea kusonga mbele. Kwa haijalishi umejitoa kiasi gani kwa ajili ya kazi ya Mungu, haijalishi umejitoa kwa kiasi gani kwa ajili ya jambo lolote lile, kama watu hawatatambua mchango wako, kama watu hawatakutia moyo, kama watu hawatakufariji, mwendee Mungu, mwendee Mungu, mwendee Mungu. Nakumbuka kwamba ukiwa na uchungu juu ya hao ambao hawakutii moyo, hawatajifunza, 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 na uchungu utapelekea tu mahusiano yenu kuharibika. Na usiruhusu mahusiano yenu yakaharibika. Usiruhusu mahusiano yenu yakaharibika. Usiruhusu mahusiano ya wewe na watumishi wengine yakaharibika. Usiruhusu mahusiano yako wewe na viongozi wako yakaharibika. Badala ya kunung'unika, badala ya kulalamika kwamba kwa nini hawanitii moyo, kwa nini hawanitembelei, mwendee Mungu na Mungu atakutia nguvu. Kumbuka kwamba Mungu ana watu wengi, ana watu wengi wa kukutia moyo, ana watu wengi. Kwa utakapoenda mbele zake, Mungu atakuletea watu wa kukutia moyo, Mungu atakuletea watu wa kukufariji, Mungu atakuletea watu ambao watakufanya wewe uzidi kusonga mbele, uzidi kusonga mbele, uzidi kusonga mbele. Kwa mzigo wako mpeleke mbele za Mungu, badala ya kulalamika, badala ya kunung'unika, mzigo wako upeleke mbele za Mungu. Na Mungu wetu ni mwaminifu, atakuletea watu wa kukutia moyo, atakuletea watu wa kukufariji, atakuletea watu wa kukushauri, na utaendelea kusonga mbele. Mungu ana watu wengi, ana watu wengi, ana watu wengi, ana watu wengi. Na hapo utakapoenda mbele zake, huyu Mungu atawaleta watu wa kukutia moyo. Huyu Mungu atakuletea watu wa kukufariji, wa kukufariji, wa kukufariji. Lakini pia kumbuka kwamba maandiko pia yanasema kwenye Wagalatia 6:7 kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wakati mwingine inawezekana watu hawaji wa kukutia moyo kwa sababu wewe mwenyewe huwa hawatii moyo watu wengine. Wewe mwenyewe huwa hawatii moyo watu wengine. Kwa kumbuka, na wewe pia unatakiwa kuwatia moyo watu wengine, kuwafariji watu wengine. Na unapofanya hivyo ni kama vile unapanda mbegu. Unapowatia moyo watu wengine, Mungu atakuletea watu pia wa kukutia moyo. Mungu atakuletea watu wakakutia moyo. Kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ndicho atakachovuna. Acha kunung'unika, jitie nguvu katika Bwana. Mungu anajua mahitaji yetu. Mungu anajua haja ya moyo wako. Mungu anajua unachokihitaji. Badala ya kuangalia wanadamu kwamba kwa nini hawatambui mchango wangu, kwa nini hawatambui jitihada zangu, kwa nini hawatambui utumishi wangu, kwa nini hawatambui jinsi ambao hawaoni jinsi ambavyo nimejitoa. Badala ya kunung'unika na kujaa na uchungu ndani yako kwa ajili ya watu ambao wako busy tu na mambo yao, wanaangalia tu mambo yao, na inawezekana hawajui kwamba wewe unahitaji kutiwa moyo. Badala ya kuangalia hayo na kunung'unika, nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu akutie nguvu. Mwambie Mungu akutie nguvu. Nenda mbele za Mungu kwa maombi, liitie jina la Bwana na huyo Mungu atakutia nguvu. Kumbuka maandiko yanasema mngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wanamngoja Bwana kwa kufanya nini? Wanamngoja Bwana kwa kuomba. Msaada wetu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni kimbilio na nguvu, ni kimbilio na nguvu. Tunapomkimbilia Mungu atatupa nguvu mpya. Tunapomkimbilia Mungu atatupa haja ya mioyo yetu. Mungu atatupa mahitaji yetu.
Badala ya kunung'unika kwa sababu ya wanadamu ambao wako busy tu na mambo yao, ambao wako busy tu na mambo yao, wala hawakumbuki kuja kutia moyo. Badala yake nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, na huyu Mungu ni mwaminifu, atakuletea watu wa kukutia moyo, atakuletea watu wa kukushauri vizuri, atakuletea watu wa kufariji, na utaendelea kusonga mbele, na utaendelea kusonga mbele, na utaendelea kusonga mbele, na utaendelea kusonga mbele. Acha kunung'unika, jitie nguvu katika Bwana. Je, wewe ni mtumishi? Umetumwa kwenda kuanza huduma mahali, umetumwa kwenda kufungua kanisa mahali, na waliokutuma kwa jinsi ya kibinadamu hawajakutembelea. Kwa sababu lazima utambue kwamba mtu wa kwanza anayetutuma ni Mungu, ni Mungu. Uwe na mtazamo huo pia utakusaidia kwamba haujatumwa na wanadamu. Wanadamu wametumika tu, lakini aliyekutuma ni Mungu. Kwenye utumishi ni Mungu. Sasa kama hawajakutembelea, nenda mbele za Mungu. Acha kunung'unika, acha kulalamika, acha kujana uchungu ndani yako. Badala yake ni mwendee Mungu, mkimbilie Mungu. Kumbuka hakuna aliyemkimbilia Mungu akapata haya. Hakuna aliyemkimbilia Mungu akapata haya. Utakapomkimbilia Mungu, Mungu atakuletea watu, atakupelekea watu, atakuletea watu wa kukutia moyo, atakuletea watu wa kukushauri, atakuletea watu wa kufariji, na utasonga mbele, na utasonga mbele. Lakini jambo lingine la msingi ambalo nimezungumzia kwamba kumbuka, na wewe lazima unawatia moyo watu wengine, kwa sababu unapowatia moyo watu wengine ni kama vile unapanda mbegu, na Mungu ata wakati utakapokuwa unahitaji kutiwa moyo, Mungu na yeye atakuletea watu kutia moyo. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, acha tulikuwa tunajifunza ujumbe unasema acha kunung'unika, jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Na tumesoma kwenye Samueli wa kwanza 36 ambapo Daudi walipokuta mji wao wa Siklagi umechoma moto, walilia mpaka walikuwa hawana nguvu za kulia tena. Lakini baada ya kumaliza kulia, watu wakaanza kusema kwamba Daudi apigwe mawe, apigwe mawe. Na ndipo Daudi akafadhaika sana, akafadhaika sana. Lakini maandiko yanasema, lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake, akaenda akamwomba Mungu, na Mungu akampa maelekezo, na Mungu akampa maelekezo. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Acha kunung'unika, jitie nguvu katika Bwana. Acha kunung'unika, nenda mbele za Mungu, na Mungu ni mwaminifu, atakupa nguvu mpya. Mungu ni mwaminifu, ataimarisha hatua zako, ataimarisha hatua zako. Acha kunung'unika. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Na Mungu huyu anayejua hitaji lako, yamkini unanisikiliza unahitaji kutiwa moyo, basi Mungu nakuletee watu sahihi wa kukutia moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu achilie faraja ndani ya moyo wako. Mungu achilie nguvu mpya ndani ya moyo wako. Mungu aziimarishe hatua zako katika jina la Yesu. Roho ya uchungu na iondoke ndani yako. Roho ya uchungu na iondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani ya Kristo inayopita akili zote za wanadamu na itawale ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.